Raila Amolo Odinga. Vile unawaona hapa, hawa watu bora uko na baba, hawana kesi na wewe, si ndio? Mimi mwenyewe Mheshimiwa Kalonzo tulikuja hapa na baba. Baba akaambia watu wa Kenyatta Market, wekeni huyu kijana kama senator. Walinipatia kura 100 kwa 100 hawa. Sasa hawa Mheshimiwa Steve, hakuna maneno ingine. Hawa wanangoja tu baba akisema left tunaenda wapi? Left. Akisema right tunaenda wapi? Right. Na wamekuelezea wenyewe, baba yako ni baba yako, akuwe Australia, akuwe Canada, akuwe Addis Ababa, baba ni nani? Baba, si ndio? Nataka niwaambie kama katibu mkuu wa chama cha ODM, hakuna mahali baba ameenda. Kwani ni mara ya kwanza baba kwenda safari? Na hawa baba wameniambia niambie baba, hata baba akienda wapi, wao watamchungia boma, wakirudi baba akirudi atapata mambo vile aliwacha. Si wangapi wanasema hiyo ndio mambo yetu hapa Nairobi? Sasa nyinyi mlinituma nikuwe seneta wenu. Mheshimiwa Kalonzo, hapa tukiwa Kibra, kuna mambo ambayo ningependa niseme. Kitu ya kwanza, kwa sababu mlisema nikuwe seneta wenu, kuna hospitali yetu hapa ya Mbagathi. Mheshimiwa Kalonzo, hii hospitali imekwama, kuna mradi ya kujenga outpatient department hapo imekwama kwa sababu contractor hana shilingi milioni 15 peke yake. Na gavana wangu Sakaja anachukua shilingi milioni 20 anaweka billboard Kenya mzima, Nairobi mzima, ati anataka wamama wakienda nyumbani wamuone kwa sura yake. Anasema wamama wanapenda kuona sura yake sana. Sasa nikajiuliza, Mheshimiwa Kalonzo, jameni, kwa sababu hata wakati tunapigania pesa ya hawa wananchi kutoka kwa Senate, hiyo pesa lazima itumike vizuri, si ndio? Wewe fikiria Kalonzo, tuko na x-ray machine pale Mutuini Hospital. Hawa watu wako karibu na Mbagathi. Watu wanatoka Mutuini huko kukuja kufanya x-ray hapa kwa sababu ati x-ray room ya Mutuini haina mlango. Haina mlango. Mlango nikauliza, hii mlango ni pesa ngapi? Ati shilingi 700. 700,000. Billboard mbili ya Sakaja inaweza weka mlango kwa hiyo x-ray, lakini yeye anataka tuone sura yake tukienda nyumbani, anasema iko sawa. Sasa Mheshimiwa Kalonzo, tuko na shida kubwa. Namba 2, iko mradi ya ujenzi hapa Woodley. Si mnajua? Tulikuwa na viongozi wa Woodley jana majuzi kwa ofisi yangu. All the council estates zile ziko targeted ya redevelopment Kalonzo, wanasema county government imekataa kuwasikiliza. Hawataki kufanya public participation, waulize watu wa Woodley, hehe, mnabomoa nyumba zetu, mtatupatia gani? Mnajenga nyumba size gani? Na soko itakuwa wapi? Hiyo maswali watu wa Woodley mpaka leo hawajapata majibu. Kwa hivyo mimi kama seneta wangu, si ati tunapigana na governor, lakini lazima afanye nini? Kazi. Mnasema ashukishe billboard aweke mlango Mutuini. Wangapi wanasema tushukishe billboard tuweke mlango Mutuini? Asante sana. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Kalonzo, sisi tunataka tuwaambie nyinyi viongozi wetu ndani ya Azimio, muungane, msimame pamoja, kwa sababu wacha nikuambie, Kenya mzima watu wanawaangalia na kuwategemea nyinyi. Hii kazi ambaye tulijiingiza ndani, hii shida tulijiingiza ndani ya Kenya kwisha hii, wananchi wanangoja tu siku ile watapata fursa kupeleka Zakayo nyumbani. Sasa nyinyi kama viongozi wetu, tafadhali shetani asiingilie katikati, muweze kuachana. Nataka mtembee pamoja na Baba Raila Amolo Odinga, mubaki pamoja. 2027 ile kitu mtatuambia kama viongozi wenu, kwa sababu ile kitu watu wanataka ni Zakayo ashuke, uongo ishuke, gharama ya maisha ishuke, ushuru ishuke, si ndio? Kwa hivyo hawa viongozi, hawa wananchi, Mheshimiwa Kalonzo, wamengoja tu, wananoa tu makali. Siku ile watasema kata miti Zakayo aanguke. Utaona watu wa Kenyatta Market kwa mstari wa mbele wakishukisha Zakayo. Wangapi wanasema hawa viongozi wetu wasalie pamoja? Asanteni sana. Sasa wacha nichukue fursa hii kwa heshima kubwa, najua utapeana salamu za baba we mwenyewe, nimkaribishe kiongozi wetu wa Azimio, kiongozi wa Wiper, mtembezi ule mtetezi wa baba, ule ameshikilia baba hii miaka yote, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aweze kuzungumza na nyinyi.
DJ, ngoma kidogo, ngoma kidogo. Alafu ongeza volume kwa mic. DJ, ongeza volume kwa mic.
Hoye! Kina mama hoye! Ile billboard ni safi sana ile.
Mheshimiwa Senator Sifuna, asante. Chairman wa soko, asante sana kwa makaribisho yako pamoja na members wako wote. Tumetembea nikaona saluni kweli hapa ni nyingi, lakini sikuonyesha ile ya massage room. Hiyo mlificha hiyo. Mliona watu wamechoka sana, wanaweza kukata kona. Kwa hivyo ni kuonyesha nyinyi ni wajenga ushuru, mnadhibiti ushuru ambao hao walioko mamlakani kila kuchao kazi yao ni kuharibu na kudhulumu na kuhujumu uchumi wetu. Nyinyi mko mstari wa mbele, tumekula, tumeona kweli hapa ni mahali pazuri, na ni vizuri pia tuwe tunashukuru viongozi ambao walijaribu. Mimi niliona Uhuru Kenyatta amekuja hapa mara nyingi, si ni kweli? Na kwa sababu alikuwa kwa mamlaka akajaribu pia kutengeneza tengeneza, si kuja tu kula nyama peke yake. Nimeangalia miundo msingi, infrastructure yenyewe, nikaona mfereji inapita mahali, ni mahali pasafi, watu wakaanjua, hawezi kuja kusema funga hii saloon, ni smart. Ile mahali chairman ameenelezea ni bore, pia mko na bore ya maji yenu, na tumesikia senator, what they need is power surge itengenezwe. Yaani wakati wanaendelea na kinyozi alafu stima inapotea, customer anatoka hapo amekasirika, ama pengine anatoka amenyolewa nusu. Hiyo power surge tuangalie in these days of clean energy. Senator, tujaribu njia ya kuhakikisha tunasaidiana na chairman na timu yake ya wawekezaji. These are investors in this economy. Kwa hivyo mjipigie makofi. Yale mengine ni kuleta tu salamu za baba. Mnazipokea? Kwanza atarudi I think this Friday. Akirudi anaelekea Wajir. Huyo ni mtu anaenda hiyo ama ni mtu ako nyumbani? Yaani akija aendi ati Addis Ababa, akirudi anaenda Wajir. Akitoka hapo Wajir anaenda Homa Bay. Huyo ni mtu wa kusema ameenda? Hata akienda hapa Addis ni nyumbani. Na yeye atapata kazi ngumu na tena kazi kubwa. Tumshangilie na tumwombee apate hiyo kazi. Wangapi anamwombea baba apate hiyo kazi? Na sisi kutokana na network yetu kidogo tutasaidia ilivyo. Ni marais hebu badala ya kuwa rais mmoja hapa, marais 40, sorry 54 ndiye atakuwa anafanya kazi nao. Tayari ako na uzoefu, amekuwa champion wa infrastructure. He was the African High Representative, yaani yule mtu ako juu sana kwa mambo ya viundo vya msingi, infrastructure. Kwa hivyo yeye ni kama kuendelea na kazi, na kwa sababu mi naona watu wakiongea juu ya ifikapo 2027, ifikapo hiyo 27, jambeni iko mbali sana. Nyinyi mnasikia kama mimi? There are things that must be done hata kabla ya kufikiria 2027. Kwa mfano, Sifuna huyu na Wambua yake walijaribu national dialogue. Sifuna akaniambia alienda akakuta hiyo bei ya unga inaharibika na Mbaluya hawezi kuenda mahali hakuna unga na kula, akawacha hiyo maneno. Sasa tukachukulia mahali walikuwa, tukasukuma na tukakubaliana, na sasa ripoti iko kwa bunge ambayo itajadiliwa wiki ijayo, nadhani kuanzia leo ni Jumapili, Jumanne. Watu wetu wa chonjo na hata wale wa Kenya Kwanza, leo nitawasamehe, sitawaita Kenya Kwisha. Sasa nataka wapitishe hiyo mswada. Wakipitisha basi baba na Uhuru, na sorry, na Ruto within 21 days watatengeneza team, kila mtu awe na timu yake ya auditors ya kupekua pekua ni mambo gani yalifanyika 2022. Kwa hivyo acheni kuongea 2027. First of all, you have to bring closure, yaani tukamilishe mazungumzo juu ya vipi mambo yalienda vibaya. Kuna mambo mengi ambayo yalienda vibaya, na hiyo mambo bila kurekebisha hayo hakuna maana kuongea juu ya 2027. Kwa sababu nikawa Zakayo ataendelea tu na kujaribu yale yale. Kwa hivyo lazima tuyakomeshe. Wangapi wanasema tuyakomeshe hayo mabaya? Na pia wakipitisha report kutakuwa na ABC.
Si Chebukati alienda akiendanga? Ametoka ameenda na watu yake. Hakuna IEBC na lazima hiyo IEBC pia iwepo. Kwanza tupanue ile inaitwa panelists ambao watachagua makamishna wa tume yenyewe. Badala ya 7 wawe watu 9. Hiyo kazi ni muhimu zaidi kwa sababu sasa hivi hakuna uchaguzi unaweza kuendelea Kenya hii bila kuwa na tume mpya. Hii ni kazi muhimu zaidi kabla ya kuzungumza juu ya 2027. Hiyo yameandikwa kwa sheria, naelewa mkizungumza juu yake. Lakini sheria huko ndani ndani iko pia na maagizo mengine. Kuna provision. Kwa mfano, kama hao watu wakifanya dunia haiwezi kukalika, mtangojea 2027. Kuna kitu inaitwa impeachment. Hiyo ni sheria. Na sitaki kwa impeach, they can be impeached. So guys, don't you think about 2027? I say mambo ya 2027 hiyo ni lazima tuyakamilishe, tuyatatue 2024. Wangapi wananiunga mkono? Kwa hivyo ni kazi muhimu sana hii ya 2024. Baba anaenda kushikilia sisi huko na tunamuombea. Hatutaki, honestly tunataka afaulu because lazima yeye mwenyewe apply. Si unaona? Na kwa hivyo ndio tukasema jana, na washukuru kina Moses Kuria na wengine wamezungumza, hata huyo Malala wamezungumza, anasema wao watamuunga baba mkono kwa sababu they are looking at interest ya Kenya na sio interest ya Kenya Kwanza ama ya Azimio. Baba amekuwa mkubwa kushinda mambo haya, tuampigieni makofi. Na kwa hivyo kazi iliyoko hapa ni kuhakikisheni nyinyi kwamba Azimio la Umoja One Kenya tuko imara. Siku ya pili baada ya baba kusema anataka kazi hii, tulikutana na wenzangu na nitawataja majina yao ambao tulikubaliana lazima Azimio la Umoja tukae ngumu na kutetea haki za wananchi wa Kenya. Wa kwanza, Martha, sister wetu Martha Karua ako pamoja nasi, tumpigie makofi. Ya pili, Stephen Kalonzo Musyoka ambaye anaongea na nyinyi, anasema lazima tukakamate, tushikamane kabisa. Watatu, kiongozi wa DAP Eugene Wamalwa akasema lazima tushikane. Kiongozi wa Roots Party Wajackoyah akasema lazima tushikane pamoja. Nataka muelewe Wajackoyah, mimi mwenyewe nilienda kwa ofisi yake. I was actually surprised. He has a very serious law practice. Anasimamia mambo ya international labor, immigration law. He's an expert. Kwa hivyo mkiona, msione kama Wajackoyah ni mtu hivi hivi. Ni sawa kabisa. Ako pamoja na sisi, atingiziki. Mheshimiwa Deputy Leader wa ODM ambaye ni chairman wa Azimio Executive Board na aliyekuwa seneta wa Kakamega, alikuwa gavana wa Kakamega mihula miwili, Wycliffe Ambetsa Oparanya ako pamoja na sisi. Nimewacha mtu yoyote hapo? Sifuna si ndio huyu? Tena huyu Sifuna, let me be honest with you, I'll say this today, mheshimiwa. Mnikubali niseme juu ya Sifuna leo. Kwanza mimi nilikuwa kwa bunge na anko wake ambaye Mungu ampumzishe vyema. Tulikuwa naye kwa bunge. Nimekuwa kwa bunge miaka mingi. Nilikuwa na anko ya Sifuna. Lakini nimewatch huyu kijana, ngoja nimuite hivyo. Kama ni mtu mjasiri, tumetoka hapa kwa kanisa langu ni Baptist Church. Na kwaya pale naimba wimbo ule wa yule kijana Israel Mbonyi. Nina siri, niko na siri na Mungu inanifanya niwe jasiri. Kama kuna jasiri Kenya hii ni huyu kijana seneta wenu. Ana ujasiri, haogopi. He is a communicator. Kwa mambo ya uongozi, ndugu zangu wabunge and other leaders, you also need to communicate as clearly as Sifuna does. Huwezi akisema anakuita, one time alituita majina magali, alituita in a very nice way. Mpaka hata sasa nikikutana na Weta anacheka. Anasema Sifuna alitufix. Sasa anaweza fleeces, communicate. Yeah, I'm coming to that.
Huyu kijana ni communicator and I thank God for you. Katika siku za usoni, whatever it is huyu jamaa atataka Nairobi hii, Kenya hii, apatiwe because he's able. Na sijui haja niambia anataka nini, whatever it is he wants. I'll give you an example. Let me give you an example. Unajua nchi inakuwa inataka sura nzuri nje. Sikumbukeni mimi nilikuwa waziri wa mambo ya nje. Watu wamesahau nilikuwa minister wa education, nilikuwa minister wa environment, nilikuwa minister wa utalii. Wanakumbuka when I was minister for foreign affairs. Wakenya wanakumbuka the late Robert Ouko, alafu wanafikiria wakati mwingine. If the time comes na mimi niwe katika mahali naweza kuchagua waziri wa mambo ya nje, that will be Edwin Sifuna. Na sisemi ni lini. He is most qualified because I know kwanza yeye anaelewa na sheria, na sisemi atakuwa, msianze tupigane hapa bure, but I can tell you he can make an excellent hata ma DVD anaweza kujifunza kwake. Okay, kwa hivyo timu iko imara. David kwa niaba ya Jubilee ya Uhuru Kenyatta ambaye pia ako pamoja nasi strongly. Tulikuwa na David Murathe na tulikuwa na Alfred Gitonga these last few days, na pia tulikuwa na Governor Peter Munya ambaye alitukaribisha Meru, na hata niwaambie Meru, Tharaka Nithi, Embu, huko ni nyumbani kwangu. Hata Wameru walikuwa wanaimba Kanyere kaina wene wene. So huko ni strong na watu wako tayari everywhere. Watu wamechoka, kama vile Senator Wambua amesema, kondoo huyu punda badala ya kusema amechoka, amekufa. Ameanguka. Jamani, hajakufa, tusikufe. Kuanguka tumeanguka. Kwa hivyo lazima tumuinue, na kuinua ni kuhakikisha hao watu ambao wamenyakua mamlaka kwa njia ambayo tunaelewa hawatazidi kuangamiza uchumi wetu. Ijumaa, Jumanne ijayo, housing fund hii nimeona imeleta tena before the house, and I can speak because I'm not a member of both houses, so I can comment on anything under the sun. I'm not under obligation sema you took business out of the house kupeleka soko market ya Kenyatta. So I can discuss wananchi. I listen to the mover of this motion, Kimani Ichung'wah. You can see somebody struggling to say the truth. Ukweli ni kwamba even that whole thing should not have been brought back to the house before it is adequately dealt with before the courts of law. Walikuwa na jukumu la kwenda, kama wameshindwa kwa court of first instance, wangeenda kwa court of appeal, hata kwa Supreme Court, lakini wanalazimisha. Yaani sijaona serikali ya kulazimisha, bomoa bomoa, lazimisha, mutake msitake. Wanasema wao wako na vitu vya ile kisu walipatiwa sio ya kukata sukuma wiki. Maajabu, serikali inashtaki wananchi kwa Mungu. Ai, hapana. So wala hiyo, that whole thing was before the Court of Appeal. Wangeenda kwa Court of Appeal. So even for my learned brother and friend Weta kukubali hiyo mata iletwe mbele ya nyumba la County Assembly ya National Assembly ni makosa. Therefore, I listened to Wandayi, our leader in the National Assembly, alijaribu sana. Robert Mbui walijaribu sana. What you must do, mimi naomba tu kitu kimoja. If you must vote on that unfortunate thing, vote against it. That is our party position kama Azimio la Umoja One Kenya. Na ndio Sifuna anazungumza Woodley hii, wengine wanapeana mali tu. How cheap can we be? First of all, it is not the business of government to do business. Yaani serikali mambo yake ni kuongoza, sio kufanya biashara. Kwa hivyo inajiingiza kwa biashara kwa kutoa ushuru. Mama mboga, nimeona hawa ambao wanafanya saloon watakuja hapa wanahesabu nyinyi, nasema saluni zenu hizi unalipa 1.5% ushuru.
Wakujengee nyumba. Wamekuja? Walikuja kuhesabu nyinyi? Wangapi wasema wapotee kabisa, hatutaki mambo yao. So ndio tunasema hii kwamba therefore we are saying on Thursday tunakutana kama tena viongozi wa Azimio One Kenya with our economic team, na tutatoa bado msimamo. Kwa hivyo tunawahakikisheni hakuna pengo. What has happened kwa mambo ya ndugu yetu Raila Odinga is something we are very proud of. We shall campaign is beyond now partisan politics. Na kwa hivyo kwa sasa tukae hivi. Na mimi nataka nikamilishe basi. Nyama tumekula. Nyama tumekula. Ama wananipatia Wiper kwanza. Wiper. Wiper. Sifuna na baba walienda everywhere wakistrengthen ODM. Si ndio? ODM ikiwa na nguvu, Wiper ikiwa na nguvu, Jubilee ikiwa na nguvu. Kwa sababu sisi hatutaki mambo ya tuunganishe yote tumeze vyama. Hapana, we want freedom kwa vyama vyetu na viwe vyama tanzu viwe na nguvu. Kwa hivyo sisi pia tunazidi kufungua maofisi ya Wiper kila mahali. Wanaotaka tikiti ya Wiper kila mahali Kenya hii watafute tikiti, wanaotaka tikiti ya ODM the same, ili tuwe tayari kila wakati. Mungu awabariki sana. Wiper! Wiper! Wangapi wanasema housing tax ipotee na ipotee kabisa? Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Kalonzo. Sasa watu wa City Markets, chairman wenu anajua mahali Kalonzo ametununulia lunch, si ndio? Kwa hivyo ataingia pale akisort kila mtu, si ndio? Haya, wangapi wanasema tunaweza kuondoka kwa amani sasa? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much.